Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Baada ya kipigo cha magoli 2-0 walichokipata Simba kutoka kwa JS Saoura, kundi lao limekuwa huru au wazi kwa timu yoyote kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Uwazi huo unatokana na kwamba kati ya timu zote nne zilizoko katika kundi hilo zina nafasi ya kufuzu kwa usawa kabisa. Mechi za mwisho ya kundi hilo ziko hivi: Simba itakuwa nyumbani Dar es Salaam hapa Tanzania dhidi ya AS Vita ambayo mechi yao ya kwanza nyumbani ilishinda magoli 5-0. Al Ahly itakuwa nyumbani kwao Misri ikiwasubiri Saoura ambao dhidi yao wakiwa nyumbani walipata sare ya goli 1-1. Simba wana nafasi ya kufuzu kwa kuwa sasa wanafikia ama wanashika nafasi yao ya mwisho mkia wakiwa na pointi 6, na kama watashinda dhidi ya AS Vita watafikisha pointi 9 ambazo Vita hawawezi kuzifikia, na kama Saoura atashinda watakuwa na 11 na Al Ahly atabaki na 7. Kama Saoura atapoteza maana yake atabaki na 8 ambazo zitakuwa zimepitwa na Simba. Kama itatokea kuwa sare, basi Saoura atakuwa na alama 9 na Al Ahly atafikisha 8. Bado kama Simba atakuwa ameshinda atafuzu. Maana yake iko hivi, hakuna mjadala wa Simba, wanachotakiwa ni kushinda mechi hiyo ya mwisho jijini Dar es Salaam. Kama unakumbuka, mkakati wa Simba ulikuwa ni kushinda mechi zote tatu za nyumbani, angalau kupata hata sare moja ilikuwa na pointi 10. Mpango wa kwanza kama plani inaonekana kuwa umekwama kwa kuwa Simba wamepoteza mechi zote tatu za ugenini dhidi ya AS Vita, Al Ahly na JS Saoura. Sasa karata iko kwao kwa upande wa nyumbani, mechi ambayo haitakuwa lele mama hata kidogo, kwa kuwa Vita watakuwa pia wanataka kufuzu na wanajua kiwango cha Simba hakitakuwa jambo rahisi, hivyo watatua Dar es Salaam wakiwa wamejiandaa hasa. Hakika ni kazi ngumu, lakini kufuzu kazi itaonekana si ya mchezo. Ndio kinaonyesha thamani yako na Simba ndicho anatakiwa kukifanya ili kubadilisha mambo. Unapokutana na wakati mgumu kama huo, unakuwa ni wakati mzuri wa kupima ukubwa, ubora wako na kushughulikia mambo magumu uko katika kiwango kipi. Simba wanapaswa kushinda mechi hiyo bila kuonyesha wanakumbuka au hofu ya kufungwa magoli 5-0 dhidi ya AS Vita kwenye mechi yao ya kwanza. Kundi D limeonyesha rekodi za nyuma hazina msaada. Tumeona Al Ahly walifungwa na Simba, waliwafunga Simba magoli 5-0 na Vita pia mabao 2-0 imepoteza mechi zake zote za ugenini dhidi ya timu hizo. Saoura ilifungwa 3-0 na Simba mechi ya ufunguzi, naye ameshinda 2-0 nyumbani. Maana yake kila mtu ana uwezo wa kushinda bila kujali mechi yao ya nyuma ilikuwaje. Simba pia inapaswa kuingiza kumbukumbu zinazoonyesha katika kundi lao hakuna timu iliyofungwa nyumbani. Maana yake kila mmoja akulinda pointi zake za nyumbani, kwani wamepoteza na Saoura waliotoka sare na Al Ahly na Vita iliyotoka sare na Saoura. Hivyo sasa Simba wana nafasi kubwa ya kutengeneza kile kilichoeleweka na kuonyesha ukomavu wa kushinda mechi hiyo. Ni kitu kimoja kinatakiwa Simba kukifanya, kushinda mechi hiyo. Japo Vita ni timu bora, lakini wana kila sababu ya kuthibitisha kuwa wana uwezo wa kushinda. Kuanzia maandalizi ya wachezaji kuonyesha ukomavu, kocha kukipanga kikosi vyema, mwisho wa siku kinachotakiwa ni mapambano yenye tahadhari ya mwisho, ni matokeo chanya. Simba wasitishwe wala kukwamishwa na tofauti ya ushindi, ndicho kitu kinachotakiwa na kinawezekana. Kumbukwe Simba, kikosi cha Simba tayari kimerejea jijini Dar es Salaam kikitokea Algeria kilipokuwa kivaa JS Saoura. Akitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere JNI, kocha mkuu AUSSEMS ametambua kuwa waliifunga Al Ahly na JS Saoura, basi AS Vita nao wanakufa nyumbani. Simba imerejea Dar es Salaam ikipokelewa na JS Saoura Algeria katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
ambako walifungwa mabao 2-0 kama nilivyokujuza. Timu hiyo Jumamosi hii sasa itakuwa ni saa 1 kamili inatarajiwa kushuka kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuvaana na AS Vita, mchezo unaotarajiwa kujaa upinzani mkubwa. Akizungumza na Dream Online TV mara baada ya kutua uwanja huo wa ndege, Aussems amesema kuwa tayari ameshaanza maandalizi ya mchezo huo tangu akiwa Algeria na kikubwa anahitaji ushindi wowote ili kufanikisha malengo yao ya kwenda hatua robo fainali. Aliongeza kuwa anafahamu vizuri AS Vita ambao alicheza nao katika mchezo wa awali uliochezwa Kongo Kinshasa, hivyo kana hofu baada ya kuyafanyia marekebisho baadhi ya makosa. Ananukuu akisema kwamba mchezo wetu na Saoura ulikuwa mgumu kwa upande wetu kutokana na ukubwa wa safari yenye ambayo tulisababisha wachezaji kuchoka. Tayari nimewaambia wachezaji wangu kusahau matokeo ya mechi hiyo ya JS Saoura na badala yake kuelekea ama kuelekeza nguvu katika mchezo wa AS Vita. Tunaamini mechi hii haitakuwa nyepesi kwetu, lakini kwa maandalizi niliyoyafanya na sapoti ya mashabiki naamini haitapoteza mchezo huo, amesema wakati anazungumzia swala hilo. Leo baada ya timu kurejea moja kwa moja kinachoendelea kambini, ameelekea kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo Jumamosi Machi 16 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba wakiwa nyumbani kuwakaribisha AS Vita ya Kongo kule Kinshasa, ambako ikumbukwe katika rekodi za nyuma Simba aliweza kufungwa magoli 5-0. Yapi maoni yako katika kuelekea katika mchezo huu wa Machi 16? Je, Simba atafanikiwa kufurukuta katika mchezo huo na kuweza kuwakilisha Tanzania ama kuiwakilisha Tanzania kunako klabu bingwa Afrika, ambako wamekuwa ni wawakilishi pekee ambao wamepambana mpaka kufikia katika hatua hii ya mwisho ya makundi, ambao ni kuelekea katika robo finali, ambako kundi hilo mpaka sasa ni JS Saoura wenye pointi 8 ndio wanaongoza makinara kundi hilo, wanaofuatia ni Al Ahly pamoja na AS Vita wenye pointi 7. Nafasi ya mwisho ama ya 4 anashikilia Simba mwenye pointi 6. Manake katika michezo hii ya mwisho itaamua nani ni nani. Ni saa 1 za usiku katika uwanja wa Taifa, dimba la Taifa pale jijini Dar es Salaam. Lakini Al Ahly kule Misri watakuwa wanamsubiri Mwarabu mwenzao, namzungumzia JS Saoura kutokea pale Algeria, ambako atakamilisha ratiba na kuona nani ni nani kuelekea hatua ya robo fainali ya mchezo huo. Mimi naitwa Kevin Novat kutokea hapa Dream Online TV, nimekuletea taarifa hii. Unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na hichi, lakini pia ukaandika chochote kuhusiana na mchezo huo. Baada ya hapo itakuwa umetisha sana, lakini usisahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kujipatia taarifa zote ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni sehemu sahihi kwa ajili ya kupata taarifa zote. We live, we love. Haya yalikuwa ni baadhi ya mazungumzo ya Haji Sunday Manara wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mchezo huo wa AS Vita, ikizungumzwa ni do or die, ikiwa ni kauli mbiu ya muda mfupi inayotumika kuelekea katika mchezo huo. Je, do or die itafanikiwa? Msikilize Haji Sunday Manara walau kwa uchache kuhusiana na kile alichokizungumza kwenye press na waandishi wa habari. Nikutakie wakati mwema baada ya kumsikiliza Haji Sunday Manara. Haji, karibu.
Haya, hajawahi kupita mahali tuseme jamani tuchangieni, hapana. Hajawahi kupita mahali tuna bakuli, hapana. Sisi tunataka mchango wa mshabiki wetu aende pale uwanjani akalipie shilingi 3,000 kumuona Kagere akiweka kamba pale. Tunaweza kuja kuchangisha huko mambo makubwa ya uwanja na nini, lakini sio haya mambo kuendesha timu. Hatuwezi kuendesha timu kwa bakuli. Hata tulipokuwa tuna waya mkali, Simba haijawahi kuendesha kutembeza bakuli, haijawahi ever. Mimi nimekaa kipindi fulani Simba hapa hatuna mkataba na kampuni, hatuna udhamini, hatuna chochote, lakini haijapita mahali jamani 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 jamani. No, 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 hapana. Hii club kubwa sana baba. Club kubwa sana hii, sio club ya mchezo mchezo. Huwezi club kubwa kama hiyo ukaanza kuchangisha shilingi 10, shilingi 20, hiyo vilabu vya mtaani hivyo. Ndio nani Nyamkela United, Pagupwagu Rangers, ndio anakaa na mtaani pale ukipita na kuwekea. Si club ya mfano, the best club in the country, unawezaje kufanya michango ya shilingi mbili mbili? Kwa niwaombe washabiki, sisi mchango wenu tunaotaka ni kuja kushangilia timu yenu kwa kulipa kiingilio cha shilingi 3,000, 10,000, 20,000 na 100,000 Platinums. Na tutakuwa na follow up story kutoka leo. Mimi najua tena wiki hii ya Kidilemwali Kivika na kuwa anachukua na nini na vaa begani. Watu 60,000 pale ndio tutashinda. Bila watu 60,000 pale hatushindi. Hatuwafungi wale Saoura nani Vita. Bila watu 60,000 pale hatushindi.
Sio elfu. Na safari hii hatutaki mchezo, tunaanza kufungia huko goli la kusini huko. Tunapiga hivi, tunazunguka hivi. Tunajaza uwanja. Tumecheza juzi mechi ya away hapa na Yanga, wao ndio wako nyumbani. Tumejaza sisi. Kwa hiyo sisi tunaenda kuwachangia. Hapa mimi sijapiga promo yoyote mechi ile, nimekaa kimya tu. Sasa ningepiga promo, wao wangekuwa pa kukaa, kwa sababu sisi wenyewe Simba hatutoshi uwanjani. Tunaangalia namna ya kuongea na serikali kwa mwakani wapanue majukwaa, sababu hatutoshi. Tuko wengi, yes, hatutoshi. Tunaona tutaongea na Mheshimiwa Rais, tutamuomba avunje upande mmoja huko aongeze. Yes, sisi tuko wengi sana Simba. Simba ndio klabu yenye washabiki wengi kila mahali. Tumekwenda juzi Kambarage Stadium, haikuwezekana. Mtu Swahili mmoja asema kuna klabu ya wananchi. Damn. Simba Sports Club, People's Club. Klabu ya watu hii. Sina mengi leo. Yangu no hayo. Nakutana nyinyi Jumatano na story nyingine kuelekea mechi. Lakini la mwisho ni washukuru sana waandishi. Hii mimi natamba nasema watu 60,000, si najaza uwanja na nini kwa sababu yenu nyinyi. Mimi natoa taarifa, nyinyi mnaniunga mkono, mnaiunga mkono club, mnaunga mkono mpira. Nyinyi ndio mnafanya kazi kubwa ya kutangaza. Sasa mimi nikisema nitaishia kusema tu. Nyinyi ndio mnaichukua mnaipeleka kwenye public.